Faida ya pili, mfungo unatupatia nafasi ya Bwana Yesu asifiwe, ya kurudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, yaani kumrudia Mungu. Mfungo unatupatia nafasi ya kumrudia Mungu. Mfungo, Bwana Yesu asifiwe, utatangaza rehema za Mungu juu ya maisha yako. Kila wakati unapochukua saumu, Bwana Yesu asifiwe, tunachukua saumu ya kupata rehema tena za Mungu. Maana saumu ndio ina uwezo wa kukuregesha kwa Mungu. Kwa nini? Maana mtu anapofunga anaonyesha kiasi cha unyenyekevu. Na pili, unapofunga, Bwana Yesu asifiwe, mara nyingi kama hufungi, Mungu anakuondokea, maana anaona wewe unajiweza. Lakini kufunga ni sehemu ya unyenyekevu kwa Mungu, ya kwamba Mungu, nahitaji tena rehema zako juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitabu kile cha Joeli tuweze kuona maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni hicho cha Yoeli 2. Wacha tusome mstari wa 12 na 13.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Lakini hata sasa, anasema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea.
na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sasa anasema nirudieni mimi kwa kuomboleza, kwa kufunga na kwa kulia. Yaani kumbe pia kwenye kufunga faida nyingine inakurejesha kwa Mungu. Haleluya. Hebu soma tena dada.
Lakini hata sasa, asema Bwana,
Lakini hata sasa anasema Bwana,
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa kuna mambo Mungu anayaona, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Tuko pamoja? Mioyo yenu yote. Mkinirudia katika saumu, faida nyingine ambayo tunaipata, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika uwepo huu wa Mungu unakusaidia kufunga na unakusaidia kumrudia Mungu tena. Unakusaidia, Bwana Yesu asifiwe, inakusaidia kumrudia Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Kulia kwenye madhabahu ya Bwana, hii ndio fursa katika hizi siku saba. Ni siku za kumlilia Bwana, ni siku za kufunga, ni siku za kumrudia Mungu. Na kunapomrudia Mungu, kuna vitu vinaanza kuachiliwa ambavyo vilikuwa vimesimamishwa, ambavyo ni vyako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo saumu mojawapo ndani pia kuna toba pale ndani ya saumu. Kanisa, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu.
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi. Yaani ni kuonesha kufunga hakuhusiki sana na nje, kunahusika na mtu wa ndani. Haleluya. Si mavazi, lakini tunararua mtu wa ndani, anavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, wakati mwingine saumu inakusaidia, Bwana Yesu asifiwe, kuvunja moyo wako katika hali zilizo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wapendwa, mioyo yetu haitakuwa rahisi kuvunjika, ni vigumu sana, tutakuwa tumekufa ganzi. Na tutakufa ganzi kwa sababu tuko mbali sana na kuvunjika. Lakini anasema rarueni mioyo yenu. Soma tena hiyo dada.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana.
Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwingi wa rehema. Kwa hivyo Kwamba kwa Mungu kuna mercy. Haleluya. Kwa Mungu kuna neema, kwa Mungu kuna rehema, kwa Mungu kuna msamaha, kwa Mungu kuna nafasi ya pili, na kupitia saumu ni fursa yako ya kuweza kurejeshwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio faida za kufunga na kuomba. Angalia, kuna vitu ambavyo kwenye maisha yetu vimetupeleka mbali na Mungu sana, lakini kumbe tuna sehemu ya saumu ambayo inaweza kutufanya tukaanza kupata urejesho tena wa kile kilichokwenda mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saumu ni ya maana sana wa kanisa. Kufunga kuna maana sana. Huwezi shinda na ukatamba katika ulimwengu huu kama hautavikwa nguvu za rohoni. Ndiposa anasema rarueni mioyo yenu, si mavazi. Yaani kuna nguvu, unatwikwa nguvu za rohoni, unatwikwa tena nafasi, unatwikwa tena power. Bwana Yesu asifiwe, ya rohoni, kwa sababu ya nguvu ambayo inafanya kazi ndani ya saumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari siku 7 tunapotafuta Mungu? Sema Bwana Yesu nisaidie. Maana kufunga si rahisi, lakini kwa neema utanisaidia. Nitafunga katika jina la Yesu na vitu vyangu vitaachiliwa. Kwa hivyo tumeona namba 1, kuna mambo hayawezi toka imani kwa kufunga na kuomba. Na kuomba. Namba nanyenyekea kwa ajili ya mtu, nanyenyekea kwa sababu ni Mungu amenipatia ninyenyekee chini ya aliye mbele yangu, chini ya aliye nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza patana na aliye mbele na ninaweza patana na aliye nyuma. Siwezi sema yule aliye nyuma acha niachane naye, mimi nakazana na walio mbele. Hapana, wale walio mbele siwezi sema wale waendelee, mimi nakazana na walio nyuma. Lazima maandiko yanasema Yesu akawa akapata kibali mbele ya wanadamu na mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kibali chako kiwe kote. Usiseme mimi wanadamu hata wanifanye kitu, hata kama wanipendi mimi sijali, Mungu ananipenda. No, lazima matunda ya Mungu yaonekane kwako. Wanadamu wenyewe wavutiwe na wewe. Maana kwa nini wanavutiwa na wewe? Si wewe, ni Kristo anayemuona aliye na mapenzi katika maisha yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe, si wewe tena. Ndiposa unaona Paulo anasema si mimi tena niishie, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Kwa nini alisema hivi? Kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa anaona hayawezi. Paulo alikuwa akikwazwa, pengine anaweza maliza hata miezi 6 bila kusamea mtu. Lakini sasa anakwaza tena, yeye ndo anakuwa kwanza kwenda kuomba msamaha. Ndugu, lakini si mimi nilikwaza, haina shida, mimi nimesikia tu Bwana nisamehe, yaishe tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye hakubali kunyenyekea anasema hata kama umekuja kuniomba msamaha hayaishi, hata mbinguni nikikukuta mimi nashuka, mimi naingia jehanamu, uingie mbinguni. Nani alisema? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wana hasira hata kushinda shetani. Haleluya. Wana hasira hata kushinda shetani mwenyewe. Asema mimi hata nikikuta mbinguni nichungulie tu ndio huyu ndugu kaleta yeye, Mungu acha mimi nirudi. Malaika anakuja unaenda wapi? Kuna mtu hapo atusikizani toka duniani. No. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, maombi ya unyenyekevu yanatusaidia kunyenyekeana, kupendana, kutembea pamoja, kuhurumiana. Haleluya. Bila unyenyekevu hatuwezi hurumiana, tutaumizana. Tuko pamoja? Bila unyenyekevu, unajua ukiangalia Biblia vile inasema, Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa mtu wa haki, na alipoona kosa la Mariamu akasema nitarudi nyuma kwa siri nisimwaibishe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipokuwa anaanza kurudi nyuma, malaika akamwambia usiogope, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema alikuwa mwenye haki, hakuazimu kuwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kama angekuwa ni mtu wa kimwili, si ndio angeenda kwa kina Mariamu na akazusha sana. Bwana Yesu asifiwe. Angezusha sana.
Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki, yani amepondwa na Mungu ndani yake mpaka hayuko tayari. Maandiko yanasema msilipe baya kwa baya, bali baya kwa jema. Haleluya! Alikuwa ni mtu wa jema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wacha nikwambie, ni neema ya Mungu inatupatia kusimama. Lakini kama si neema ya Mungu, wewe unafikiri ni watu wangapi wamekukanyaga wewe? Na wale waliokukanyaga ndio hao tena wanakuja pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasema yaliyopita yamepita, tugange mapya, maana ni kwa neema Mungu amenipatia kuachilia. Lakini kama si Mungu amekupatia kuachilia ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maombi Mungu anatupatia uwezo wa kuachilia. Kwa maombi unakuta unaachilia. Kuna vitu ulishikilia unaachilia. Kwa maombi unaweza maliza saumu na uanze kutembelea watu ukiwaambia jamani, nisamehe tu. Nisamehe bure. Alafu nimekupenda bure. Sijakununua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni ngapi? Ni ya tatu. Kumbe tunaenda vizuri. Wacha tuende ya nne iwe ya mwisho, alafu tuingie katika mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya nne, tambua kila mlango uliofunguliwa mbele yako lazima uwe na upinzani. Kila mlango uliofunguliwa mbele yako lazima uwe na upinzani. Kwa hivyo lazima ujue hakuna upinzani unaweza ukaupita usipochukua mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufunga kuna kusaidia kupita katika upinzani. Kufunga kuna kusaidia kupita katikati ya upinzani. Unafikiria kwa nini Daudi akasema jeshi lijapojipanga moyo wangu hautaogopa? Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi moyo wangu hautaogopa. Tena anasema hata nijapopita kwenye bonde lililo na uvuli wa mauti la kutisha, moyo wangu hautaogopa, nitapita, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Kwa hivyo kwenye saumu inakusaidia Mungu kukupatia nguvu na ujasiri, hautayaona yale majitu. Lakini watu watasema ndugu, utapita kwa yale majitu kweli? Utapita kwa maana hauko peke yako, umemshirikisha Bwana kwa njia ya saumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya saumu ni mazuri wapendwa. Kuna vitu umekuwa uking'ang'ana, baada ya fasting utaona tu vitu vinaachilia vyenyewe. Tuko pamoja?
Amen.
Baada ya fasting utaona vitu vinaachilia vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa tumefunga kwenye kipindi kizuri. Mwezi wa saba tunafunga siku 7. Haleluya.
Amen.
Mwezi wa saba tunafunga siku 7. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakaambiwa mtazunguka siku 6, siku ya 7 basi. 7 ina maana ngumu, ina maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na narejelea tena mstari wa 4. Tambua kila mlango ni mazuri, maana yanaweza kukupatia roho ya kustahimili.
Amen.
Maana wacha nikwambie, kama utakuwa na mafundisho watu watakuchanganya. Watakwambia hii design hii mpaka uiangalie kimila hii. Hii design hii mpaka, na unaweza jikuta unaingia, maana lazima, maana na kule umeolewa mawifi ndio wanachachaga wao, na ukikuta mtu kama huyo ameolewa kwa boma, huyo brother, huyo dada, huyo brother aliyemuoa ana madada kama watano wakali kama umeme. Yaani wanaingiaga, unakula peke yako, unanuna tu peke yako. Haleluya. Yaani mama anasema kwa mama watu wanaanza kudaruma, sio ati aje analetewa mpaka mleka anamuuliza Mungu, mke wangu kabati limejaa, friji hili limejaa makuku, samaki, njiwa, kila kitu. Nini mke wangu? Stress. Za dada zako. Haleluya. Lakini wakati wa Bwana unafika na Mungu anawaibisha. Ndiposa kuwa katika mahali pa mafundisho ni faida kwako, maana kuna mambo ambayo unayapitia kila siku yanahitaji tu neema ya Mungu.
Ndani yenu atawakumbusha yote. Wakati unafika kwenye maumivu yako unatulia, unalia. Kuna wakati sometimes huwezi omba, huwezi imba, yani ni kucry, hata sauti ya kucry iliisha, ni machozi tu yanateremka yenyewe kama River Jordan. Haleluya. Wewe ni kitambaa tu. Ama siku hizi hawachukui kitambaa, wanachukua zile ni serviette. Alafu anafanya, maana sija karibu inki amepaka hapa juu. Haleluya. Usikia tu mtu okay daddy, na amekaa kwa amechukua serviette. Okay daddy kwa kona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana akichukua kitambaa atatoa hiyo nini makeup yote, na makeup sasa hivi 1500. Haleluya. Sasa utatoa 1500 kwa sababu ya siku moja. Nakwambia watu wanajua kutunza makeup. Yaani ni hapo tu. Ama mwananchi, kama mjakutana naye. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ujue kila mlango kwenye maisha yako haukosi vita. Kila mlango kwenye maisha yako hautakosa upinzani. Upinzani uko hapo. Na shetani ameinua kabisa watu. Wengine ni wale ambao umetrust hata ungeweza kuamini, lakini ndio wanakuchokora huko chini. Wakifika wanasema hata nilikuwa nimeongea tu mbele yake, asikie tuko pamoja, lakini hatuko pamoja. He? Haleluya. Lakini kwa neema ya Mungu utashinda katika jina la Yesu. Ukiwa na mafuta ya Bwana utashinda katika jina la Yesu. Ukiwa na mafuta ya Bwana utashinda katika jina la Yesu. Ukiwa na mafuta ya Bwana utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hii ni wiki ya kuchota mafuta. Ambia neighbor, hii ni wiki ya kuchota mafuta. Ambia neighbor, hii ni wiki ya kuchota. Chota mafuta kabisa mwanangu. Usikose kuja hapa, hata kazi zako ni nyingi. Jioni njoo, jioni njoo jamani. Tusikae manyumbani. Nafurahishwa sana na Mama Brighton, yuko wapi? Yuko kule nyuma. Yule mama kila Wednesday anabebana na watoto wake wawili. Hakosi ibada za Wednesday na watoto wake. Mpaka ananikumbushanga dada mmoja alikuwa anaitwa Masi Malonzi. Anakujaga na sasa wewe huwezi kunipatia sababu. Kuna watu wengine watatushtaki kule mbinguni. Haleluya. Maana Mungu atakuuliza ile baraka nini nikupatia ndio nikuchongee uliokosa kuja kwenye uwepo wangu. Kuja. Wakilia tutakusaidia kuwabeba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, 60 hapo 60, Isaya 60. Bwana asifiwe. Tunamalizia na hiyo Isaya 60. Hii ni ya 4, tumebakisha tatu. Hizo saa tatu tutaziendeleza kesho kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60 Bwana. Mstari wa 11.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako yatakuwa wazi daima, hata kama kuna upinzani. Hayo malango Mungu amesema kila mlango nimekuambia ukifunguliwa ukose upinzani, lakini maandiko anasema nayo malango yako yatakuwa wazi daima.
hayatafungwa mchana wala usiku.
Wala hayatafungwa. Kwa saumu inasababisha mlango uliofunguliwa ukae wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mlango ulifunguliwa, lakini wako wanaokupinga wanataka kuufunga. Lakini sikia vile nasema, malango yako yatakuwa wazi daima, hawatalala mchana wala usiku. Ni watu gani? Ni askari. Askari gani? Malaika. Malaika gani? Wao umewachochea kwa maombi. Unajua, kumbe ukifunga ni kuamsha malaika, unawaamsha. Anza tena. Sikia.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Sikia. Sema kuna watu wameandaliwa na Mungu ataletea utajiri wa mataifa. Mbona uongei kama ni wengine? Wewe mimi naongea na nyinyi hapa. Sema kuna watu wameandaliwa na Mungu. Na ndiposa Mungu akusaidie uwe na hekima, usio mtu kukwazika kwazika. Unaweza kuwasikia wale ambao walikuwa waje kukusaidia. Maana Makwazo hayana budi, lakini jicontrol. Ambia mtu jicontrol at least. Sio unaingia tu saa zote, hata mtu amekuja na blessing akasema, ah, huyu ndo tulikuja kwake sisi, ah, huyu si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Malango yako yatakuwa wazi daima. Baada ya fasting inasaidia malango kukaa nini? Wazi. Fasting inasaidia malango yako kuwa nini?